Dealing with altars that fight your calling. Paulo anasema natamani kila mtu awe kama mimi. Paulo alikuwa mtume, Paulo pia alikuwa nabii. Paulo aliingia kwa kila ofisi ya kiungu. Kuna kule ambako alihubiria watu akaokoka as an evangelist, akaingia kama mwalimu, akafundisha mambo mengi sana na akaweka foundation ya marriage na vitu vingi, mambo ya ibada, mambo ya wazee wa kanisa, vitu kama hizo, administration. Na he was a very powerful prophet and an apostle of Jesus Christ. And so Paul anasema ningetamani kila mmoja wenu awe kama mimi. That is the book of is it 1 Corinthians chapter 7 verse 7. Anasema ningetaka kila mmoja wenu awe kama mimi. Walakini kila mtu ana kipawa cha Mungu, ana kipawa kutoka kwa Mungu. Huyu ameitwa hivi na mwingine ameitwa hivi. So every one of us is called. Na kama hujarespond katika mwito wako, shida tu ni kwa sababu either hujajua or you are just ignorant on the area of your calling. Na kwa hivyo tunaposema pepo, madhabahu yale yanayopinga mwito wako, lazima ujue ya kwamba kwa sababu kila mtu ameitwa. While every believer is called by God with a purpose, many find that there are invisible resistances, strange battles, or recurring patterns working against their spiritual assignment. These battles often stem from evil altars erected in families, territories, or past generations. Kwamba kila mtu ameitwa na Mungu, wakati mwingine unaweza ukapata unapigana kitu hujui, but you are fighting against something. On Wednesday, I was talking to a sister in the church. Na akaniambia kuna kitu huwa kinanishangaza every time, because ATG Kahawa West is not our first church to be committed. Anasema kila wakati anapojipeana na kuamua kufanya kitu fulani kwa sababu ya nyumba ya Mungu, anaweza akasema nitanunulianga mchungaji maji, nitanunuanga kajuice ka mchungaji, nitakuaga nafagia kanisa, nitakuwa ninaondoa vumbi kwa viti au kupanguza viti kwa kanisa. Every time anajicommit kufanya hiyo kitu, anasema huwa anaanza kuingiwa na roho ya kujisikia tu hataki kwenda kanisa, na hivyo hivyo baadaye anapata ame backslide. So mimi nilimpata hii mwaka na nikamuhubiria. And then she was telling me, now that I've begun to commit myself in the work of God, Pastor, pray for me. I've been having a challenge. Every time nimeamua sasa nitafanyanga kitu fulani katika kanisa, hapo ndio vita zangu zinaanzanga na baadaye nina backslide. So what am I saying? Kila mmoja wetu kwa sababu ameitwa na Mungu, the moment you identify the area of your burden na unaona vita vimeanza kuinuka, elewa ya kwamba there is a particular altar that is working against your life. Na hiyo madhabahu haiwezi kuwa ya Mungu, lazima ni ya shetani, maana shetani ni muharibifu. John 10:10, a thief cometh not but to steal, to kill and to destroy. But I am come that you may have life and have it in abundance. So Mungu hawezi kuwa muharibifu, but the devil comes to steal the calling of God. He comes to obstruct the calling of God or to destroy the calling of God. Na ndio unaona ya kwamba unaweza ukapata a very gifted brother.
In the area maybe ya uimbaji, ya uinjilisti, kupiga kinanda, lakini ule mtu kwa sababu hajaelewa kuna madhabahu inampiga, unapata ako na this particular pattern yenye huwa haishindangi. Wakati wote ataanza kushine katika area fulani ya mwito wake. Utaweza ukapata mtu huyu anaingiwa na kiroho fulani cha utendaji wa dhambi na hajielewi. Unajaribu kumuonya, unajaribu kumuelekeza, unajaribu kumuongelesha, hawezi akaelewa, kwa sababu kuna madhabahu yanapigana naye kwa sababu ya mwito uliye ndani yake. Ninakuombea kwa sababu Mungu amekuleta hapa akusaidie kwamba kila eneo la maisha yako ambao uko na vita specifically kwa sababu ya mwito wa Mungu ndani ya maisha yako, Mungu ataleta ukombozi katika jina la Yesu. Praise the Lord. So your calling is spiritual and therefore must be protected and fought for spiritually. Mwito wako ni wa kiroho, na kwa sababu mwito wako ni wa kiroho, lazima uulinde na uupiganie kwa jinsi ya kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So mwito wako ni wa kiroho because all the callings of God, they are spiritual. Mwito unawekwa ndani ya moyo wako na Mungu, na Mungu yeye ni roho. Kwa hivyo ili upate kulinda mwito wako, lazima uulinde kiroho na lazima pia uupiganie kiroho. Ndio Paulo anamwambia Timotheo, pigana vita vyema vya imani sawasawa na unabii uliokuja juu yako na kipawa cha Mungu ulichopokea kwa kuwekelewa mkono na wazee. So ule mwito ambao umewekwa ndani yako na Mungu, kwa maana ni wa kiroho, lazima uupiganie kiroho ili upate kuulinda ule mwito wako. Na kwa hivyo ndio unaona ya kwamba watu wengi wanapojitolea sasa wanakuwa kama ule dada. The moment you commit yourself in choir, in praise and worship, in evangelism, yeah, in anything that is of God, the moment you commit yourself in that particular area, unapata unaanza kupigana vita vyenye uelewi. Kuna watu hupoteza kazi, kuna wengine ndoa yako inayumba yumba, but the moment unaketi chini unaachana na hiyo kitu ulikuwa unafanya kwa kanisa, unapata mambo yako yanakuwa mazuri. Mzee alikuwa na kisirani ya kwenda kanisa, anaacha kuwa na kisirani. Mke alikuwa anakusumbua, unaona anaacha kukusumbua. Biashara ilikuwa na mashida, unaona tu imeanza kukua vizuri, kwa maana kuna distraction. There is the bigger picture yenye shetani hataki uone. Na kwa sababu hataki ufike kilele cha mwito wako, kila wakati unaposimama na kujipeana, vita vinaanza. Hata unaweza inukiwa na wenzako. Watu mlikuwa mko sawa, unaona wanakuinukia tu, unapata hawezi kukuongelesha, wameanza kukuongelea vibaya, kila mtu ako kinyume chako, unashangaa why? It is because of the altars of Satan, the demonic altars ambazo zile zimewekwa pale kuhakikisha kwamba zimekuzuia usifike kilele cha mwito wako. Na ni maombi yangu ya kwamba hayo mawingu ya giza, hayo madhabahu ya kuzimu yataenda kunyamazishwa na utaenda kufika kilele cha mwito ambaye Mungu ameweka ndani yako kwa jina la Yesu. Praise the Lord. So every calling attracts contention. Ndio unaona mtu anaitwa Paulo anasema kwenye kitabu cha 1 Corinthians chapter 16 verses 9, anasema a great and effectual door is opened unto me and there are many adversaries. Anasema mbele zangu pana mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini pana maadui wengi.
Kabla ule mlango haujafunguka wa huduma, wa kutumikia Mungu, wa kufanya kazi ya Mungu, uadui haukukua. But the moment ule mlango umefunguka, umepewa assignment, mchungaji amekuwekelea mkono na ama amekucommission, vita vinaanza. Ninaomba Mungu atufungulie mlango mkubwa na hakuna shetani atatuzuia kuingia mahali Mungu anataka tuingie kwa jina la Yesu. So evil altars attempt to silence, limit, delay or destroy what God has ordained for your life. So kusudi ya haya madhabahu, number one, it is to silence the calling of God or to limit you. Iwe mahali ambapo ulikuwa ufike hautafika, ama ikudelay ama iharibu ule mwito wa Mungu katika maisha yako. Lakini kuna habari njema ya kwamba madhabahu ya Kalvari itakuzungumzia na itazungumza mema na utafika kilele cha mwito wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. So ukiona katika maisha yako wakati wote ambapo umeanza kupiga hatua katika mwito wako, you have committed yourself in that particular area, and then all of a sudden mambo yanabadilika, vitu vinaanza kubadilika. Nataka nikwambia kwamba inakuambia kwamba persist. Wanasema persistence wears out resistance. Every demonic resistance lazima uweze kupigana nayo by persisting, by being consistent in what is right. Usikubaliana wale ambao wanataka uache, hapana. Kwa maana jambo moja shetani huwa anafanya, anakuwekea roho ya offense. Roho ya offense ni roho ya kukaanga tu, kutafuta makosa, kukasirika, umekwazika katika eneo la mwito wako. Na wakati ambapo umekwazika, unakaanga tu umekwazika, ukiona ndugu fulani hutaki kumuona, ukiona dada fulani hutaki kumuona. Unajua kuna watu nimeona, unapata hata kwa kanisa, unaweza sema tushikane mikono, unaona atatoka kwa huyu ndugu kwa sababu hawaelewani, anatoka kwa huyu anatafuta mtu wanaelewana. Kwa maana huyo mtu katika moyo wake ana nurse the spirit of offense, na hiyo ndiyo furaha ya shetani. Maana wakati hakuna umoja katika utumishi, kazi ya Mungu haiwezi kuwa the same. The results zile ambao Mungu anataka zitokee pale haziwezi katokea. It is until we come into unity, tufanye kazi katika umoja. Psalm 133 verses 1 downwards mpaka mstari wa mwisho. Biblia inasema how good it is when brethren dwell together in unity. When brethren dwell together in unity. How good and pleasant is it is when brethren dwell together in unity. So tunaweza tukawa we are together but not in unity. Wakati ambapo kuna umoja, na hiyo ndio shetani anapiga tu. Wakati kuna umoja katikati ya watu wanaofanya kazi katika department moja, katika nyumba ya Bwana, utapata outcome itakuwa kubwa kuliko wale watu ambao hawako united. Because number one, shetani akituma mshale kinyume cha ndugu yako, unaweza ukamuombea. Hata katika marriage kuna wanaume hapa na wanawake ambao kabisa haukumbuki the last time you prayed for your partner. Yes, you are together, lakini unapata ya kwamba mke anawishi mume wake vibaya, mume anawish Mke wake vibaya, and you cannot pray for one another. Wakati ambapo hamwezi mkaombeana na muko katika department moja, shetani hapo ata thrive, hata kukuletea ndoto mbaya, atakuletea ndoto mbaya. Uone huyo ndugu ama huyo dada katika ndoto akikunyonga, akikufanyia mabaya, utaota hizo ndoto, kwa sababu shetani anajua vizuri where there is no unity ni rahisi kuweza kuingia. So Biblia inasema how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Biblia inasema ni kama mafuta yashukao kutoka kwenye kichwa cha Haruni kuteremka kupitia kwa nguo zake hadi kwenye miguu yake. Na ikimalizia inasema hapo ndipo Mungu huamuru baraka hata milele. So mahali ambapo hakuna umoja, na hii tuongeleshane, hata wale tuko katika ndoa, tujaribu sana kuresist mapepo ya kututenganisha, tuwe hatuwezi ombeana. Iwe huwezi ombea mume wako akienda kazini, uwe huwezi ombea mke wako, iwe hamwezi shikana mkono na kuweza kuomba as a family. That is one of the areas mahali ambapo shetani amesababisha roho ya kuchukiana, roho ya offense, roho ya kikwazo. Unabeba mawazo ya miaka 5 iliyopita, vikwazo vya miaka 10 iliyopita. Hujawahi samea mke wako, hujawahi samea mume wako. So you cannot pray together, and that is why shetani anapata nafasi kwa haraka kuattack mwenzako bila kujua. Unastukia ghafla mzee wako au mke wako ako na magonjwa mpaka hata iko kwa stage yenye haiwezi kurivasiwa. Lakini kama ungekuwa sensitive na umuombee na yeye akuombee, pangekuja umoja, na ule umoja shetani angeweza kuingia, kwa sababu pahali hawezi akaona, wewe utaona. Pahali ambapo hawezi akajiombea, ama yale maombi ambayo hawezi akajiombea, na wewe utamuombea. Na waombea Mungu atusaidie. Naomba Mungu asaidie kanisa siku ya leo, maana tuko na couples, tuko na watu ambao hata wanatumikia Mungu as a family, yet they cannot pray for one another as a family. Biblia inasema tuombeane sisi kwa sisi ili tupate kupona. Magonjwa mengi yako kwa familia, magonjwa mengi yako na watu ambao wako ndani ya department. It is because of the spirit of offense. We can't pray for one another. Si Mungu atupatie roho ya kuombeana. Nasema Mungu atupatie roho ya kuombeana. Wazazi, tuombee watoto wetu. Mume ombea mke wako, mke ombea mume wako, ili mupate kupona. Magonjwa yaondoke katika nyumba zetu katika jina la Yesu. So wakati ambapo shetani ameweka the spirit of offense katikati ya ndugu na ndugu ambao wanatumikia Mungu katika department moja, sasa unapata ya kwamba nobody can pray for one another. And that is why unasikia watu wakisema ile chuki iko ndani ya makanisa. Ile chuki iko ndani ya makanisa, hata iko na walevi. Unajua mlevi, unaonaga mlevi wanapigana na mwenzake saa hii, na kesho asubuhi anamwamkia, anaenda anamubishia mlango, anamwambia pole sana, nilijua nilikukosea, kuja nikununulie kachupa kamoja, na wanamalizana. Na kutoka hapo unaona wanaelewana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa kanisa hata hujapiga mtu, lakini tu kikwazo kakitu kamoja umemkosea mtu na hata hukujua yeye, hata ameletewa maneno ya uongo, anaichukua na anaichukua na uzito mpaka anahama kwa kanisa. Can you imagine? Wewe kuja hapa, apostle akapambana na mapepo ile ilikuwa ndani yako, ikatoka, ukakuwa msafi, ulikuwa mchafu. Lakini sasa Imagine umekwazwa na mtu hata hawana ukoo na umehama, umeacha department, umeacha kanisa kwa sababu umeacha faida zote ambazo ungepata katika haya madhabahu just because of the spirit of offense. Hiyo inakuambia ya kwamba you have an altar, una madhabahu ambao lazima uyashinde nguvu, na una realize ya kwamba unakuja una realize ATG is not your first church, umeacha zingine tu, umekwazwa kule ukatoka, ukasema huko hakuna Mungu, ukaenda mahali pengine huko, ukaenda ukang'olewa mapepo, ukapona. Sasa baada ya kupona tena roho ya kukuhamisha imekuja. Mwambie shetani, kuanzia leo hakuna kunisongeza songeza vile unataka. Sema amen. Sema amen. Praise the Lord. So ukiangalia mtu kama Gideon in the book of Judges chapter 6, Israeli ilikuwa imeteswa sana na watu waliitwa Wamidiani. Na kwa sababu ya hiyo, ni kwa sababu kulikuwa na madhabahu ambao ilikuwa ni ya Mungu aliitwa Baali, ambaye baba yake Gideoni alikuwa amemjengea Baali katika nyumba yao. Na kwa hivyo Mungu, God called Gideon to be a mighty deliverer. But before he could rise in his calling, God, Mungu akamwambia in Judges chapter 6 verse 25, akamwambia, tear down the altar of Baal that your father has. So malaika amekuja amemwongelesha Gideoni, akamwambia, you are a mighty man of valor, and God wants to use you as a mighty deliverer from the oppression of the Midianites. But before Gideon could rise, Mungu anamwambia kabla hujaanza hiyo assignment imekupatia, you must tear down the altar of Baal that your father has built. So ukiangalia unaona ya kwamba nobody rises in their calling without first of all dealing with the altars of darkness that hinder their callings.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wawili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Unaona, Mungu anamwambia toa huyo ng'ombe wa baba yako, uende upambane na madhabahu ya baba yako. Na wakati alipambana nayo, maandiko yanasema ya kwamba Gideon alienda usiku akapambana yale madhabahu, na asubuhi watu walipoamka wakapata madhabahu imeharibiwa. Hawakujua ni nani aliharibu yale madhabahu. Na utaona ya kwamba immediately Gideon alipobomoa ile madhabahu, jambo la kwanza, the Spirit of the Lord came upon Gideon. Ukisoma Judges chapter 6 verse 34, the moment alipoangusha yale madhabahu, Roho wa Bwana alikuja juu ya Gideon.
Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata.
So unaona Roho wa Bwana akaja juu ya Gideon. Kuna watu hapa hata Roho Mtakatifu imekuwa ngumu kabisa kujazwa. Tunakushika mdomo, tutakufinyilia, pokea Roho wa Bwana. Ai, namwambia anza kuongea na ndimi. Ai, anakuambia hiyo kitu haikuji pastor. Kwa sababu unajua ni mapepo, ni maroho yale ambayo yanakupinga. Because they know the moment you receive the Holy Spirit of God, you receive power. Yesu anasema, it shall come to pass when the Holy Spirit shall come upon you, you shall receive power to be my witnesses in Jerusalem, in Judea, and the surrounding, and then to Samaria and to The uttermost parts. That is the book of Acts of Apostle, chapter 1, verses 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Katika Yerusalemu,
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
katika Uyahudi wote na Samaria Na hata mwisho wa nchi. So unaona wakati ambapo madhabahu yale yanakutenga, yenye hayataki ule mwito wako uinuke, yako in place. One of the things that will hinder you, it is the baptism of the Holy Spirit of God. Utakuwa na ule initial, ile capital ya Mungu. Wakati mtu anaokoka, Roho wa Mungu anakuja, anakuwa ndani yako. Lakini kuna kubatizwa na Roho. Unapobatizwa na Roho, unaongea na ndimi, unapokea ujasiri, unapokea moto wa kusimama katika wokovu na katika huduma yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio hapo Yesu anasema wakati Roho wa Bwana atawajilia, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Unaona mtu kama David, Biblia inasema wakati alimwagiliwa mafuta, Roho wa Bwana alikuja juu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupokea ofisi ya kingship. So kuna vitu ambavyo haviwezi manifest katika maisha yako bila wewe kupambana zile madhabahu za nyumba yenu. Baada ya kupambana nazo, then you will receive the baptism of the Holy Spirit, which comes with the power, praise the Lord, ambayo inakuja na nguvu. Na ile nguvu inapokujilia, sasa yale mambo yalikuwa rahisi, yalikuwa magumu, yanaanza kuwa rahisi. So number one, the Spirit of the Lord. Baada ya kuangusha yale madhabahu, the Spirit of the Lord came upon Gideon. Number two, his leadership was recognized. Ule uongozi, kile kipawa kilichokuwa ndani yake kikaanza kumanifest. Ile huduma yake sasa ikatambuliwa. Kuna watu hapa wako na mwito mkubwa, wako na vipawa. Mimi nakwambia kuna watu wako hapa, Mungu akikufungua tu macho uone tu quarter ya ile kitu Mungu amekuitia, utashangaa sana. Hata hutafikiri kama unaweza. Utakuwa kama Musa. Musa anasema, in fact hata Gideon anauliza, sasa mimi nitawezaje kuwakomboa? Mungu akamwambia, enenda na nguvu iliyo ndani yako. Kuna nguvu iko ndani yako mpendwa. Kuna nguvu iko ndani yako. Inawezekana saa hii haukai kama unaweza fanya chochote, but let the Holy Spirit come upon you, baptize you, maisha yako utaona yatakuwa tofauti. Na mimi naomba tu ya kwamba during this school of ministry, Mungu atakutana na wewe na moto wa Roho wa Bwana utakuja katika moyo wako. Praise the Lord. So his leadership was recognized, and then his calling gained divine backing. Ule mwito ambao ulikuwa ndani yake sasa akawa na backing ya Mungu, kwa sababu the evil altar has been destroyed. The Spirit of God has come upon him. Unaona mtu kama Samson, every time the Spirit of God came upon him, although he looked very weak, he did great things. Wakati ambapo Holy Spirit amekuja juu ya maisha yako. So your calling may also require a battle with the evil altars before manifestation. Unajua, kabla sijajua nimeitwa katika upande wa deliverance, wakati mwingi mwingi nikiombea tu, nikiombea Sababu siku hizo nilikuwa nafanya evangelism kidogo kidogo, naenda nasimama barabarani nahubiri, nahubiri tu na mdomo, na saa ingine naona tu watu wanakuja na waombea wanaokoka. Sikuwa najua kama Mungu ameniita pia kufanya mambo ya ukombozi. So it is until nilipokutana sasa na apostle nikajua ile kitu nilikuwa naonanga kwa ndoto ndio hii. Praise the Lord. Nilikuwa naota katika ndoto, naona napambana, naona nanyongwa na mavitu, napambana nazo, naona nimezishinda tu. Kimungu Mungu tu naona nimezishinda. Nikiamka asubuhi nasikia nimechoka, nimefanya deliverance. Siku moja nikaomba na nikaenda kanisani, nikapewa nafasi ya kuhubiri. Sasa mimi nahubiri, naambia watu inua mikono, kasichana kamoja kakaanguka, kakapigirita, kanapiga kelele. Sasa mimi nikashindwa, sasa haka ninakafanyia nini? Msichana mmoja alikuwa wa praise and worship. Shukuru Mungu, kuna watu wametembea wameona huduma. Unajua siku hizo huduma hazikuwa kwa TV, hazikuwa kwa maredio, labda uende kwa kongamano ndio ukutane sasa uone manifestations. Because hata mtu kuingia kwa TV hizo miaka ilikuwa kazi kubwa sana. So huyu msichana amepiga kelele, amefanya vituko, amefanya mambo mengi, na hiyo kitu mimi sijawahi iona. So msichana mmoja alikuwa hapo wa praise and worship, akaniambia unashikanga hivi, akanionyesha, nikashika. Haya, na huyo msichana akakombolewa mpaka wa leo ako sawa. Bwana asifiwe sana. So I did not know. So until now I encountered apostle. Siku moja akahubiri. That was my first time to attend this meeting. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni watchman na kanisa ilikuwa mrefu kama kutoka huku mpaka mwisho huko. Sasa jamaa alikuwa kule nje. Hapo so amehubiri, amehubiri. Sasa yule jamaa amesimama kule na rungu yake, saa ya deliverance imefika. Amesimama huko nje. Jamaa alitoka huko nje anatembea kama nyoka mpaka kwa madhabahu. Nikasema, oh, hii ndio ile kitu naonanga kwa ndoto. Sasa ndio nikaanza kurelate. Kutoka hapo nikaanza kufuata hii huduma. Sema amen. Sema amen. Sema amen. So what am I saying? Unapata ya kwamba wewe uko na mwito, lakini kuna madhabahu inakupinga. Na ndio unaona ya kwamba kuna watu wengine wako na mwito, anakuja unapata, unasikia unapenda tu ATG, lakini roho ya dini imekufungia kwa dini, lakini uko na mwito. Hiyo kitu inakufanyanga upende hiyo ministry ya ATG, lakini ukirudi kuko kwenu, yaani unapata huyo mtu akirudi huko anasikia tu, na huko unapata zile mahubiri zinahubiriwa ni za kukenjeli deliverance. Sasa hiyo ministry haiwezi kutokea, haiwezi kuinuka. Wengi wameitwa lakini wamekwamia sehemu ambako hawawezi kuinukia. Ninaomba Mungu atusaidie tuwe na uwezo wa kuidentify. Sema amen. Sema amen. So your calling may require a battle with evil altars before it manifests. So kabla hiyo huduma sasa haijatokea ama haujaipigania. Maana kumbuka tumesema ya kwamba huduma ni kitu cha kiroho, na ili uilinde na kuipigania lazima uilinde na uipiganie kiroho. So kuna huduma haziwezi kutokea mpaka upigane tena uunganike na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuita katika hiyo area ndio akuguide. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kuna dalili za kuonyesha kwamba mwito wako unapingwa na madhabahu ya shetani. Number one, unexplainable resistance whenever you try obey God. Yaani kupingwa kusiko kwa kawaida wakati wote ambapo umeamua kumtii Mungu katika eneo fulani. Kama vile nilianza kusema na huyo sister, anasema wakati wote akijicommit kwa sababu ya kufanya kitu fulani kwa kanisa, anaanzaga kusikia tu ako discouraged, hataki kwenda kanisa, ama saa ingine tu Yaani nasikia tu roho imekwazika bure, ama kakitu kadogo tu akikwazwa kakwazo kadogo anakwazika na anasikia tu anaacha mpaka anaacha kanisa. So akaniambia, "Pastor, you need to pray for me." So every time you try to rise spiritually, something blocks or distracts you. Unapata ya kwamba kuna watu hata saa hii ukisema nataka kufunga na niombe kwa sababu ya huduma ama kwa sababu ya eneo fulani unataka kupenya, mi nakwambia unakutananga na vitu mpaka unafungua, unasema, "Ah, Mungu utani understand." Unajua si dhambi, lakini sasa unajua wakati ambapo umefunga na kuomba, umejinyima chakula, mwili inakonda, masikio ya mwili inaacha kusikia sana mambo ya dunia, na masikio ya roho yanafunguka ili kusikia mambo ya Mungu, na macho yako ya rohoni pia nayo yanafunguliwa ili uanze kuona vitu vya rohoni. So every time you are fasting, you turn away from food and then you turn towards God. Macho yako ya rohoni yanakuwa sensitive, utaanza kuona vitu vya kiroho, utaanza kusikia vitu vya kiroho, utaanza kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So number 2 sign ya kwamba mwito wako unapigwa, strange battles around your assignment. Attacks begin the moment you start pursuing your calling. Dreams of attacks, fear, confusion or heavy discouragement. Kuna watu unakuwa na uoga yenye haieleweki, unaanza kusikia tu confusion, uoga yenye haieleweki, attacks katika ndoto. Unajua mara nyingi hizo ndoto unaonanga za attack, mara nyingi haikui ni shetani anakuattack, ni Mungu anakuonyesha kile ambacho usipoomba vizuri kitatokea huko mbele. So unaweza ukaota ndoto na ukaamuka hata umestuka, unasikia una wasiwasi. Mungu anakuonyesha usipoomba hiyo kitu umeona katika ndoto kita happen in real life na kitaacha kimekuweka shimo katika ulimwengu wa rohoni. So number 3, consistent delay or stagnation. You see the vision clearly, but time passes with no progress. Unapata ya kwamba hata umesikia sauti ya Mungu kabisa. Unajua hata kuna wakati mwingine mhubiri anahubiriki, unasikia ni mimi Mungu ananiongelesha. Wakati mwingine unaenda kwa ndoto, unaota, unaona vile exactly what God will do with your life. Unaona mambo makubwa. Kama vile saa hii tuko na watu wengi ambao unaweza ukawa unaona wewe ni mwinjilisti, unajiona katika ndoto unahubiria crusade kubwa, lakini jaribu kwenda kuhubiri, utaona unahubiria watu watatu, hata wanapita hapo wanakudharau, wanapita hapo mahali unahubiria ni kama hata hawatambui kuna kitu inaendelea. Wengine unapata hata wewe ni mwimbaji, unaona unaimba mbele ya kongamano kubwa sana, lakini unapata nafasi ya hata kuimba mbele ya watu wawili uwezi ukapata. So unapata kwamba there is consistent delay or stagnation in your life. Na kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, you need to pray for your vision. You need to pray for your calling. Usichelewe. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mwinjilisti mkali sana, na kila wakati alikuwa ananiambianga, ningejua ile sehemu Mungu ameniita nikiwa kijana, ningefanya vitu vikubwa sana. Because he had a passion for God. He had passion for souls. Alitaka kuona watu wameokoka. Ukimuitia crusade, hiyo ndio ilikuwa furaha yake. Lakini alikuja kuelewa mwito wake akiwa mzee, watoto ni wakubwa, wanataka school fee, kila kitu ni so. Kwanza wale uko hapa na Mungu amekuita, unajua you are sure of your calling, na bado wewe ni kijana, weka bidii sana. Juzi kuna askofu alinipigia simu, Na ni askofu tunajuana miaka nyingi sana. Akaniambia, mimi nimekupigia simu nikuambie tu kitu kimoja. Maana mimi nakujua na passion yako kwa mambo ya Mungu, hubiri wakati bado uko na nguvu. Kwa sababu ni bishop mzee, I think he has around 80 years now. So akawa ananiambia kuna wakati anasikianga, hata wakati mwingine watu wa praise wanasema ruka, anasikia roho inamwambia ruka, lakini mwili inakataa kabisa. Saa ingine anakuja anasikia angetaka kuhubiri, anashika hiyo mic hivi, by the time nusu saa inaisha anasikia ako na nguvu, anapatia wachungaji wale vijana. Wakati mwingine toka kwa service, lakini anapatia vijana, anawaambia tu nyinyi hubiri. Nguvu inaisha. Nguvu hii ya mwili. Kama wewe ni muimbaji, imba vizuri saa hii. Pambana kabisa, uwe na kumbukumbu mbele za Mungu wakati ambapo nguvu za mwili zitakuishia. Baada zitaisha. Bwana asifiwe. Hii maneno ya kupewa assignment kwa kanisa, unaregarega, unaregarega, unaregarega. Kama wewe saa hii ni kijana, fanya vile uwezavyo kabla hujapata mke, kabla hujapata mzee na watoto. Kuna wakati unataka kufunga na kuomba, lakini naye mtoto ako hapo, labda ni mgonjwa, una lazima umshughulikie. Mambo yako hapo, mzee anataka umshughulikie kwa jambo moja ama nyingine. You want to pray but you cannot pray. Unajaribu kutenga huo muda haupatikani. So ni lazima tuelewe ya kwamba wakati ambapo bado uko na nguvu ya mwili, it is very very important to do the things of God, yale ambaye Mungu amekuitia. So repeated, number 4, repeated failure at the edge of breakthrough. Every time you are close to stepping into something God ordained, something collapses. Repeated failure at the edge of breakthrough. Kuna wale watu ambao unapatanga ya kwamba katika jambo lolote ambalo unafanya kukuja ku breakthrough, it is a problem. Kwa mfano, kuna wale tunasemanga kuna good starters and poor finishers in life. Yaani wale watu wanaanzaga vizuri lakini mwisho utamalizia vibaya. Number 2, kuna wale wengine wao wanaanzanga vibaya na wanamaliza vizuri. Na kuna wale ambao wanaanza vizuri wanamaliza, unapata unaanza vizuri unamaliza vizuri, unaanza vibaya unamaliza vibaya, unaanza vizuri unamaliza vizuri. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakusaidia. Kama kwa mfano umeanza vibaya, umalizie vizuri. Na kama umeanza vizuri, roho ya kumalizia vibaya ishindwe katika jina la Yesu. Praise the Lord. Sema, inua mikono yako, sema ninakataa roho ya kuanza vizuri na kumaliza vibaya. Wewe roho wa kumaliza vibaya, ninakuamuru niondokee katika jina la Yesu. Sema roho ya kumaliza vibaya, ninakuamuru chomeka na moto, chomeka na moto. Roho ya kumaliza vibaya, fire is on you in the name of Jesus. Sema nitaanza vizuri, nitamaliza vizuri. Na kama kuna mahali nimeanza vibaya, sema kama kuna mahali nimeanza vibaya, nitamaliza vizuri katika jina la Yesu. Sema anointing ya kumalizia vizuri ije juu ya maisha yangu in the name of Jesus. Praise the Lord. Ukuwe kama mtu anaitwa Amos katika Biblia. Mungu alipata Amos akiwa mchimbanini. Alikuwa anatengeneza mikuyu. Is it to, he was a shearer of the sycamore tree and a herder. Yeye alikuwa anafunga ng'ombe, sijui zilikuwa za baba yake ama zilikuwa za kuandikwa, na pia alikuwa jamaa wa kuprune mikuyu. Lakini anasema sikuwa nabii wala mwana wa nabii, bali Bwana alinipata Nikiwa mtunza mikuyu na mchunga mifugo, naye Bwana akaniita, akanifanya kuwa nabii. Sema amen. Ninakuombea Mungu kile kipawa kimejificha ndani yako, hata kama unafanya nini, Mungu akifungue. Sema amen. Umeipata?
Kitabu cha Amosi sura ya 7 mstari wa 14. Ndipo Amosi akajibu akamwambia Amazia, mimi si kuwa nabii,
Mimi sikuwa nabii
wala si kuwa mwana wa nabii,
wala sikuwa mwana wa nabii,
bali nalikuwa mchungaji
bali nilikuwa mchungaji
na mtunza mikuyu.
na mtunza mikuyu,
Naye Bwana akanitwaa
naye Bwana akanitwaa
katika kufuatana na kundi.
katika kufuatana na ng'ombe na mbuzi na kondoo.
Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli.
Bwana akaniambia, enenda watabirie watu wangu Israeli. So unaona Amos, yeye hata hakuwa anajua kama hana mwito. Yeye alikuwa anafukuzana na ng'ombe na kondoo na kutunza mikuyu. But then God appears to him. Mungu anamtokea, Biblia anasema akanitwaa, akanitwaa, akanifanya kuwa nabii, akaniambia niende nikatabiri. Na kuombea kutoka leo, kipawa chako kilichojificha na huduma yako iliyojificha ifunguliwe siku ya leo. Nasema ifunguliwe siku ya leo. Sema kipawa na huduma iliyojificha ndani yangu, ninaomba siku ya leo ifunguliwe kwa jina la Yesu. Sasa hapo ndio nataka uelewe ya kwamba kuna watu Mungu amewaordain wakuwe manabii, wakuwe mitume, wakuwe wainjilisti, wakuwe waalimu, lakini ako kanisani anasemanga mimi sina mwito, mimi kazi yangu ni kuuza omena, kuuza mandazi, kuuza. Mimi nakwambia hiyo mwito itafunguliwa katika hii school ministry. Nasema itafunguliwa katika hii school ministry. Praise the Lord. So Amos is standing after the flock and pruning the sycamore trees. But he couldn't know. He couldn't understand himself. But God, Mungu naye akamuita. Kuna mtu Mungu anamfungua. Sema amen. So number 6, there is unusual hatred or opposition. Yaani kuchukiwa na kupingwa kusiko kwa kawaida katika maisha. Wakati ambapo ni madhabahu ya shetani yanapinga huduma yako, unaweza ukapingwa mpaka na watu ambao hautarajiwa kupinga, watu ambao hata hujawahi dhani ya kwamba wanaweza kukupinga, wakakupinga kabisa. Na ukifikiri ni mchezo, wakakupinga mpaka ukakasirika, ukaacha kazi ya Mungu. Lakini nakuombea uwe na kifua kikuu, uwe na moyo mkubwa. Sema amen. Uwe na moyo mkubwa wa kuweza kupambana mpaka uweze kutoboa. Sema nitatoboa. Sema nitatoboa. So people oppose you for no reason because evil altars manipulate human agents. Unajua siku zote shetani atakuja kufanya kazi, huwa hafanyi kupitia roho, anatumianga wanadamu. Wanadamu wanakuwa ndio kifaa cha kubeba roho ya shetani ama roho ya Mungu. Shetani akitaka kukusumbua atatumia mchawi, atatumia mganga, atakuletea mtu akuchukie. Mungu akitaka kukuinua atakutumia Apostle Musili. Praise the Lord. Atakutumia mwanadamu. Ndio unaona Mungu anamwambia Musa, nimeona mateso ya wana wa Israeli na nimesikia kilio chao na nimeshuka ili niweze kuwatoa katika mikono ya watesi wao. Na sasa nakutuma, enda uambie Farao. Sasa wewe Mungu si ndio umeona mashida yao, na wewe Mungu si ndio umesikia kilio chao, na umesema umeshuka kuwakomboa, si uende wakomboe? Mungu ako katika upeo wa roho.
Akishuka anatumanga mtu. Sema amen.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
nami nimesikia kilio chao
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maumivu yao,
maana yajua maumivu yao,
nami nimeshuka ili niwaokoe
nami nimeshuka ili niwaokoe
na mikono ya Wamisri,
na mikono ya Wamisri,
niwapandishe kutoka nchi ile
niwapandishe kutoka nchi ile
hata nchi njema,
na hata nchi njema, kisha pana,
kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali,
kisha nchi ijao maziwa na asali.
hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Aha. Aha. Aha.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso yao ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
Sasa unasikia wewe, Mungu umeona, Mungu umeshuka, umesikia, umeona, umeshuka ili kuwakomboa. Badala ya kuenda, anaita Musa, anasema basi nakutuma kwa Farao
ili upate kuwatoa watu wangu,
ili upate kuwatoa watu wangu
hao wana wa Israeli,
wao wana wa Israeli.
katika Misri.
Aha.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao
Aha. Mimi ni nani hata niende kwa Farao?
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Aha.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Unasikia? So Mungu akiidentify mtu wake na as in, akiona shida yako, ana identify mtumishi ambaye anamupatia mafuta na anaenda pamoja na wewe kuponya kansa yako, kutoa mapepo yako, kukung'oa kwa umaskini, kukutoa kwa hiyo shida ambayo uko nayo. Mungu akamwambia, nitaenda, nitakuwa pamoja na wewe. Aha.
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokwisha kuwatoa hao watu katika nchi ya Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Aha.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
So ukiangalia hapo unaona Musa anatumwa na Mungu. God has heard their cry. God has identified their problem. And again, baada ya kuidentify shida yao, anarudi tena ana identify mtu atakaye kutoa katika hiyo shida. Na ndio unaona baadaye Mungu anamtokea Musa na anamwambia hivi, na anamtuma anamwambia, nakutuma kwa hao watu wako, kwa maana wewe ndio uliwatoa Misri. I said to you, to your people, because you are the one that took them from Egypt. Bwana asifiwe. Sasa ndio unaona Mungu akiita mtumishi wake huwa anarudi anampatia watu wake. He gives you, he makes you. Ndio unaona sasa kama wale watu ambao ni washirika wa hii kanisa, God has made you the people of Apostle Musili. Maana Mungu alitumia Apostle Musili kukutoa katika utumwa wako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. So Mungu anamwambia Musa, wale watu wako, maana wewe ndio uliwatoa Misri. Kwa hivyo Mungu hutambua huduma ya mtumishi wake katika maisha yako. Bwana asifiwe. Wale watu wanasema mimi nataka tu Nataka nini? Natambua Mungu peke yake. Mimi sitambui mapasta. Sasa huyo mtu atakaa kwa shida. Because every time God identifies your problem, yeye anakutumianga mtumishi. Kama umeiona unaweza tusomea. Mungu anamwambia, I send you to these people because you are the one that took them from Egypt. Na ndio hapo Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea chapter 12 verse 13, Biblia inasema kwa mkono wa nabii Israeli alikombolewa, na kwa mkono wa nabii wakahifadhiwa. Kazi ya mchungaji katika maisha yako, Mungu anamtumia, anakukomboa, tena anazuia baraka zako kuharibiwa. Ana prolong kuenjoy baraka zako. Kupreserve ni kuprolong lifespan ya kitu. Tunajua kwa mfano, nyanya ikiiva saa hii, baada ya siku 3 utaona imeharibika. Lakini ikiwekwa preservative inaweza kaa miaka 3. So wakati ambapo unapokea baraka yako tena unatoroka, alafu unakutana na watu wale wanaongeanga tu kinyume, hao mapasta wa siku hizi ni mapambaya, ni watu wa kukunywa watu damu tu, ni pesa tu, hakuna kitu ingine. Sasa ukutana na hao watu then unaanza kukenjeli. Sasa ile baraka yako haiwezi kukuwa preserved. Maana kama ulipokea vitu vya kiroho kwa njia ya kiroho ukaombewa, utaimaintain kwa kukuwa mwaminifu.
Kutoka sura ya 32 mstari wa 7. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri
Ngoja kidogo. Mungu anamwambia hivi, shuka maana watu wako, kwa maana wewe ndio uliwatoa Misri, wamefanya nini?
wamejiharibu nafsi zao na wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Wamejiharibu.
Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hii ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Sasa hapo point yangu iko hapa. Mungu anamwambia Musa, shuka maana watu wako, maana watu wako, maana wewe ndiwe uliwatoa Misri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, hii madhabahu imekutoa wapi? Kuna mtu hakuna mahali ametoka. Hebu muulize mwenzako, hii madhabahu kuna mahali imekutoa, kuna shida imekutatulia, kuna jambo fulani umetendewa katika hii madhabahu. Hebu muulize mwenzako, haya madhabahu yamekutoa wapi? Ile madhabahu inakusumbuanga imekufuata kanisani. Mwangalie mwenzako muulize, hii madhabahu imekutoa wapi? Sasa unaona Mungu anamwambia Musa, shuka maana watu wako, kwa maana wewe ndio uliwatoa Misri. Sasa Mungu akikukombolea katika madhabahu, anakufanya mtu wa mtumishi wa Mungu. That's why you need to serve. Unatumika katika yale madhabahu, unafanya kazi ya yale madhabahu kwa uaminifu, unaweka bidii, kwa maana the more you are serving, hiyo grace inazidi kukutetea, ina preserve baraka zako na inakalisha baraka zako. Sema amen. Sema amen. Kitabu kile cha namalizia pale Ezekiel 30, Ezekiel 33, is it chapter 30, 33 verses is it 40? Bali Biblia inasema utaleta your first fruits ili kukalisha baraka katika nyumba yako. Actually chapter 44 verses 30.
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote
Na kitu chote cha matoleo cha malimbuko yako
kitakuwa ni toleo kwa Bwana.
kitakuwa ni toleo kwa Bwana.
Matoleo yenu litakuwa kwa makuhani.
Matoleo hayo yenu yatakuwa ni kwa sababu ya makuhani.
Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza
Tena Utampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi,
ya unga mbichi, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Sikiza, ili kukalisha. So ukikutana ule mtu anasema, oh, mapasta siku hizi ni pesa tu, ni pesa tu, ni pesa. Sasa huyo mtu haezi kalisha baraka. Ni kweli kukuja inaweza kukuja, lakini utapata haiwezi kaa, maana maandiko yanasema ili kukalisha. So the moment unaileta katika madhabahu, unamwambia Mungu, kalisha baraka zangu. Haya madhabahu yakalishe baraka yangu. Haya madhabahu ya prolong kuenjoy baraka za ndoa ambao nimepata katika madhabahu. Maana watu wengine wanakuja katika kanisa wakati hakuna mtu hata mmoja anakupenda. Unakutana na Apostle Musili anasema ripa baba shara bara bara, mapepo inatoka, mapepo inakuachilia, unafunguliwa, unasema basi nitakuwa mshirika wa hii kanisa. Ukiingia tu hapa, baada ya siku kidogo unaona umeanza kupendwa tu na watu bure. Na ulikuwa mtu wa kuchukiwa, kila mtu alikuona kama takataka, tabara mbovu ya kukanyangia kila mahali. Kazini unapendwa, unaona unapromotiwa. Wewe sasa unaanza na hapo sasa unakutana na kamtu kako kwa Facebook, ama unakutana na twingine tunakuwa tumeishiwa, hata twingine tunakuwa ni content kanatengeneza, hata usifikiri kanakuanga serious na hizo vitu kanasema kuhusu kanisa. Juu kanajua kakiongea kinyume cha kanisa, especially kaongea kinyume cha Apostle Musili, watumishi wale wameinuliwa, kanajuanga itaangaliwa na watu wengi sana, maana watu wanapenda kuangalia vitu zile mbaya. Kuna mtu hapa akianza mahubiri kama hii hawezi, atapita tu, lakini aende hapo akisukuma hivi, aende apate umbwa zinagombana, mbwa tu zinagombana, umbwa kugombana, ataangalia kitu ya dakika 5 kugombana kwa umbwa. Watu hawataki vitu serious. Yes. Upate watu wanapigana wametoana manguo, utaangalia 10 minutes. Na sijui ni nini unatafuta kwa kutoa nguo kwa mtu. Lakini kitu chenye kinaweza kukujenga, hata unapata tunakueleza vile unaweza pata pesa hapo, upate mtu anaongea kuhusu how to be rich, utaangalia hiyo. Lakini hii ya kupigana watu bila nguo, hii ya umbwa kugombana, hii ya punda zinapigana, utaona mtu ameangalia anacheka kabisa, kwa serious. Lakini hii ya kumwadvise kitu ya baraka, hawezi, kwa sababu watu hawapendi vitu za kuwasaidia na kuwa challenge. Sasa unapata kwamba akipinga kanisa, yeye ni content anatengeneza, lakini utapata mtu ataifuatilia, nyewe hii, kweli, kutoa sadaka ni kutajirisha mapasta. Mimi nataka niulize swali. Ni kwa nini watu wanaonanga kazi ya mchungaji si kazi? Lakini unapata ile masaa nimesimama hapa nafundisha, ndio lecturer anasimama kwa darasa na analecture watu kuhusu kitu fulani. Si lecturer kazi yake ni kuongea na mnampatia mshahara. Si ni kweli? Si, kazi ya lecturer ni kuongea na mnampatia mshahara. Lakini mchungaji akifundisha si kazi, anafaa akimaliza aweke mic chini akatafute job. What's wrong with you? Shida inakuwa gani? Hiyo tu kazi pastor anafanya ndio mwalimu anafanya darasani. Na kwa hivyo ni lazima tuelewe ya kwamba mwingine hapa umekuja uko ni mgonjwa na ni mapepo, umeenda hospitali na imeshindikana. Pastor amekung'oa pepo, amekutibu. Yeye hajakudunga shindano, yeye amekudunga shindano ya mbinguni. Nimedungwa shindano, shindano ya Yesu, nimedungwa shindano na sasa nimepona. Umedungwa, umekuja hapa na mashida, tumekung'oa mapepo, pastor amekutibu, lakini unaona bado akimaliza aende akatafute job. Hapo lazima tuangalie na tuelewane vizuri. Praise the Lord.
Mwingine nasikia akisema wewe unatoa fungu la 10 na mtoto wako hana school fee. Nashindwa. Kama 90% yako haiwezi lipa school fee, hii 10% ukikula ndio italipa school fee kweli? Kwani 90% imeenda wapi ndio ukose school fee? Kwa sababu umeleta kwa kanisa 10%. So kuna vitu ambazo haziko na logic ukizifikiria kama mtu ukiwa bila madhabahu inakusumbua. Lakini wakati madhabahu inakusumbua utasikiza na ukuwe convinced ya kwamba 10% will pay your rent, you will pay for the school fee of your daughter or your son, but the 90% haiwezi lipa. Lazima tufunguke akili. Nasema lazima tufunguke akili ili baraka zikae katika nyumba zetu, maana ni amri ya Mungu. Na hutakubali Mungu pande moja na pande nyingine unasema hii hapana. Utasema hii inakubaliana nayo, lakini hii hapana. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Praise the Lord. And especially wakati kama huu tuko, ni wakati ukienda kwa Facebook ama ukienda kwa TikTok, ukipata video 10 zinafuatana, 6 zinaongea kinyume cha wachungaji. Mimi sijui shetani tunaulizana nini. Na hii ya wachungaji ina slap haraka, inaingia haraka kwa roho za watu. Lakini unakuja unapata mwingine anaongea kuhusu ndoa, anasema ndoa ni mbaya, lakini bado unataka kuolewa. Na uone hiyo ni shida. Hospitali wanasema wanawake wanakufanga wangapi wakijifungua kila mwaka. Wewe bado unaolewa na unataka kupata watoto. Na huna shida. Lakini hii ya kanisa tu hii, watu wengi wako na shida, kuna madhabahu inawasumbua. Unaona kabisa mtu amepigwa na mzee wake mpaka amekatakatwa. Na bado unasema pastor niombee. Siku hizi sina mzee, mimi sijui kunaendaje pastor, mimi nataka kuolewa. Ndio uliona kwa TV. Uliona tu kwa TV vizuri. Na hiyo huna shida. Unaona una msichana, unamuombea tu Mungu. Hata wengine wanakuja kwa pastor, anamwambia pastor, msichana wangu, pastor ako na miaka 30. Pastor hapati mtu, pastor niombe. Au ndiona kwa TV tu vizuri. Mimi sijui ya kanisa nini tunasumbuana. Unapata mtu kabisa hiyo, utapata mtu ataongea hii mapasta unajua. Na kuna watu wako hapa, ukitoka kwa nyumba ya Mungu hata hutaki kujulikana kama umetoka kanisa. Kuanzia leo, be a proud believer of the word of God. Praise the Lord. Tena ujitambulishe na mchungaji wako, maana huyu Mungu amemtumia ili kukutoa katika utumwa, na Mungu akusaidie. Praise the Lord. Sema amen. Sema every evil altar speaking against my destiny and my calling, I command you, catch fire in the name of Jesus. Every evil altar speaking against my life, my calling and my destiny, I command you, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Blood of Jesus, silence every evil altar speaking against my calling in the name of Jesus. In the name of Jesus. Praise the Lord. Hebu inua mikono yako kwanza, na nataka tu uombe. Kuna watu hapa ukianza kwa biashara attack zinakuja, maana kuna mapepo inasema wewe huwezi fanya biashara, maana kwenu hakuna mtu aliwahi fanya biashara. Ukipata mtu serious anakuengage, hamwezi enda mbali, maana mapepo inasema hapa hakuwezi kuwa na mtu ameolewa na amekaa na amani. Nataka uangalie maishani mwako, ni wapi ambao katika maisha yako kuna vita. Ni mwito wako, ni katika area ya ndoa, ni area ya biashara, ni kiwango fulani ya mpitangi ya pesa, maana kuna madhabahu mabaya yanasema hapa hamtapita. Nataka uinue sauti yako na umwambie Bwana, na usimame tu kwa miguu yako na umwambie Bwana, Lord, fight for me, fight for me, fight for me, fight for me, fight for me.
Hii area nitapenya. Hii area, hii sehemu ambao sipenyangi nitapenya. Hii sehemu ambao watu wetu hawapenyangi nitapenya katika jina la Yesu. Open your mouth and pray. Na kuna mtu ambao wakati ambapo unaomba Mungu atakusaidia, utaona umesafiri mpaka mahali kuna chanzo cha matatizo yako, na matatizo yako yatakoma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. There is an anointing here that will deliver your life. There is an anointing here that will deliver your life. There is an anointing here that will separate you from every past failure, from every demonic altars. In the name of the Lord, there shall be a separation. There shall be a separation. God will mark you for victory in the name of the Lord. Somebody call on God. Somebody call on God. Somebody call on God. Fight every battle against your calling in God in the name of the Lord. That area where you do not, you always find yourself failing. Kataa katika jina la Yesu. Vunja hiyo nguvu, bomoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Bomoa hiyo madhabahu. Tangaza katika jina la Yesu. I must prevail. I must break through in this area. Every enemy of my open door, I command you. Rilakatalabaga, rikatolobokahazo, rikatalalababa, reketelelaboza, riva elatailaloza, rienahilokahia, rikatorirara, ritilababodo, rukitalalabazanda, rikantolobozahaba. I salabagada. I say somebody open your mouth and call on God. Every area of your calling, every area of your life where the devil is used of attacking you, Ikaloya bagada, rikatalalababa, and every unexplainable loss, every unexplainable hatred, ekahiva ilataizonaha, in the name of the Lord, silence that devil. Silence that devil. Silence that devil. Silence that devil. In the name of Jesus, silence that devil. Let that devil know that you know the truth of the word of God. Just like as Gideon, kama vile Gideon alipata upenyo, alipata uwezo katika jina la Yesu Kristo. Tangaza katika jina la Yesu, my calling must manifest. My calling in God must manifest in the name of the Lord. Every power that has risen against your life, kakila bia la talabaha, every repeated pattern of failure, I kindly bahatohoza in the name of the Lord. Fight that pattern in the name of the Lord. Change that pattern, change that pattern, change that pattern, change that pattern in the name of the Lord. Open your mouth in the name of Jesus. Change that pattern, change that pattern in the name of the Lord. Hiyo pattern mbaya, hiyo pattern mbaya, hiyo pattern mbaya ambayo iko na chanzo na madhabahu yanayopinga idahalabakahalobohora rikakarabababa, maroho yanayosema you cannot go from this particular level to another. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu, empower me in the name of the Lord. Every evil altar that has been raised, that has been erected to disempower me, kakovila batalababa rikakorobogada, in the name of the Lord, command that power to release you. Command that power to release you in the name of the Lord. The anointing of God is in this place to deliver your life, to deliver your life, to deliver your life, to deliver your life. Rikakakabababa, rikakorabagada, rikatararababa. In the name of the Lord. In the name of the Lord, silence it by the power in the blood of Jesus. Silence it by the blood of Jesus Christ. Inyamazishe kwa damu ya Yesu. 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 Tangaza damu ya Yesu inayonena mema. Madhabahu ya Kalvari, madhabahu yanayonyamazisha, madhabahu ya giza, kalila alela lohila rikadoradi na hande Rikatararaba, rita oriba hando, rikatarabada, ruakandoloboha, riefalada baba, rikatorabira, rukaitolo bahandolaba, rikakado, rikatelaba, riendeleloza, etahaba, rietalahalolea, riendelelala. In the name of the Lord, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Every evil altar, every evil altar, ikatalababa, speaking against the manifestation of my calling in God, I come against you, I come against you. Sema, every evil altar speaking against the manifestation of my calling, I come against you. Release my life. Every evil calling, every evil call from hell, I silence you by the blood of Jesus. In the name of Jesus, every demonic call to frustration, to failure, I command you, be silenced, be silenced. In the name of Jesus. Oh altar of God, fight for me, deliver me, empower me for great things. In the name of Jesus. My Father and my God, I thank you. I bless you. I give you glory. I give you honor because you are faithful. I know that, my Father, my God, something great is happening. Something great is being birthed in the hearts of your people. In the name of the Lord, no force of hell shall stand against them and prevail. In the name of the Lord, you promised that no weapon formed against us shall prosper. And I decree and declare every evil weapon, every satanic weapon shall not prevail against their business, against their family life. In the mighty name of the Lord, against their calling, against their ministry. In the mighty name of the Lord, their ministry will manifest, their calling will manifest, their businesses will grow, their marriages, my Father, my God, they will do well in the mighty name of the Lord. Ikalohabo shalabaha. In the name of Jesus Christ we pray. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu.